Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena, nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mama Naseeb Junior. Hapa nakuwa namzungumzia bibie Tanashadonna Oketch kutoka pale Nairobi nchini Kenya. Sasa ni siku zilikuwa zimepita, hatujaona Tanasha ameweza kujibizana na watu katika mitandao, aidha kuiattack familia ya Diamond Platnumz au kumwataki shabiki ambaye ameweza kumtolea maneno au kufanya kitu chochote. Ila siku ya leo kiukweli Tanasha amechafukwa na kuamua kutoa majibu ambayo hakuna hata mmoja ambaye aliyetarajia. Kwa mujibu wa Tanasha amesema Juma Lokole ni shoga. Yaani kwa mujibu wa Tanasha kile alichokiandika amesema kwamba Juma Lokole ni shoga. Kwa hiyo yale maneno ambayo tulikuwa tukiyasikia katika mitandao, alafu mtu wa karibu ambaye ameishi naye katika familia moja anakuja kutoa ufafanuzi huu, basi mna imani kabisa aliyoyasema Tanasha yana ukweli, kwa sababu watu wamekuwa wakisema kwamba Juma ni shoga, Juma ni shoga, watu wanakuwa wanasema sio shoga, na yeye mwenyewe amekuwa akikataa, anasema mimi ni mwanaume nina watoto, tena na watoto wawili. Lakini sasa watu wanasema kwamba kuwa na watoto ndo kukufanya wewe usiwe shoga. Maana mashoga wengi wana watoto, unajua. Kwa nini mpaka Tanasha ameamua kusema Juma ni shoga, Juma ni mwanaume ambaye anafanya mapenzi ya jinsia moja? Ni baada ya Juma kuweza kumsemea Tanasha maneno mabaya. Tanasha sasa sijui kama ni hasira ndo zimepelekea amekuja kusema hivi au ndo si unajua siku zote unasema ukiwa vitani uchagui silaha. Hata kama silaha ni kweli Juma ni shoga, lakini hakutarajia kuropoka vile, lakini amejikuta anaropoka. Ni kwa nini imefikia huko? Juma Lokole asubuhi ya leo kuna video clip moja ilikuwa ikisambaa, alifanya interview na online channel moja, akawa anazungumza, akaulizwa Tanasha alifeli wapi mpaka kuamua kuachana na Diamond, kwa sababu kwa mujibu wa Diamond Platnumz anasema kwamba hakuna kubwa sana ambalo lilitokea, labda Tanasha amemfumania au Diamond amemfumania Tanasha, lakini ni kuna sababu tu ambazo hawajataka kuziweka wazi wote wawili, lakini waliona kama vile imefikia wakati basi kila mmoja move on aendelee na maisha yake mengine. Sasa Juma alipoulizwa kwamba Tanasha alifeli wapi, Juma akajikuta anatoa mambo ya ndani ambayo kiukweli unajua hata kama ungekuwa ni wewe unasemewa vile lazima upate hasira. Juma alivyoulizwa Tanasha amefeli wapi, akajibu Tanasha mvivu, tena mvivu kitandani. Unasikia majibu ya Juma? Juma amejuaje kama Tanasha mvivu kitandani? Ndiye alikuwa analala naye. Hili ni swala zito sana ambalo baadhi ya watu wanasema hapana, huu sio binadamu, huwezi kumzungumzia mtu hivyo. Juma akasema kwamba yani anajifanya mzungu, unaleta utanasha ndani, eti oh, labu labu, acha ulabu wako hapa. Unakumbuka ule wimbo wake, kuna wimbo ule wa ni Lavia ameimba na Mbosso na mstari mmoja unaimbaga oh love sijui na nini. Yeye Juma akasema eti oh labu labu, unatakiwa nje uwe Tanasha, ndani uwe Mwajuma Nchokonoe, Mwajuma ndara ndefu, mtoto paramia mito, jishughulishe, unakuwa kuwepo kuwepo tu, alafu unasema oh labu, acha ujinga. Kwa hiyo kumbe Tanasha alikuwa analeta uzungu, uslay queen mwingi, msemo wa Juma. Juma anasema kwamba yani unaleta uslay queen hadi ndani kwa mume wako. Uslay queen fanya ukitoka katika mitandao, umeenda sijui club, umeenda wapi, act like a slay queen, lakini ukiwa huku ndani uvae Mwajuma ndara ndefu. Yani kuwa wanasemaga kwamba mapenzi ni uchafu, yani wewe kuwa mchafu, jitoe, fanya kile ambacho yani hata kama mtu anakucheat akitoka ndani akienda nje anasema kiukweli nimemkosea, ana vitu konki yule, ana vitu vyake. Kwa hiyo ndicho ambacho anamaanisha Juma kwamba Tanasha alikuwa ni lazy, mvivu, yani hajui chochote, kama bwege fulani vilipolipo. Anasema unakuta mwanamke, utukio mwanamke upalamie mito, ng'ata nywele, fanya hivi, yani hata zile dread za Diamond Platnumz ziking'oleka, anasema kweli mke wangu alikuwa ananifanyia kitu kikubwa. Kwa hiyo kiukweli ni kitu ambacho kila mmoja akaa anajiuliza kwa nini Juma amezungumza haya mambo. Kwa hiyo dhahiri imefahamika chanzo cha Tanasha na Diamond kuachana ni kwamba Tanasha alikuwa hamtoshelezi Diamond Platnumz, hajui mambo ya ndani vizuri, hana manjonjo. Kwa mujibu wa Juma anasema Tanasha alikuwa tu anakaa kwenye TV, kazi yake ni kukaa kwenye TV tu, hajui kumpagawisha mume. Mume anapagawisha na vitu vingi, kwa mujibu wa Juma anavyosema, ampagawishe jikoni, apike vyakula vizuri. Nakumbuka hata Mama Dangote alisema Tanasha si mpishi mzuri, hajui kupika, lakini pia umpagawishe kwenye nani, kwenye vitu vingine yuko vya ndani nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wakasema kwamba hii ni dharau. Kwa nini Juma amezungumza haya mambo? Ni kwamba Diamond Platnumz amewahadisia au nani ambaye ameyaeleza? Kwa sababu moja kwa moja ni kitu ambacho kinashangaza. Yani we mambo ya ndani nani amekwambia? Uvivu wa Tanasha umeujuaje? We ni mwanaume. Basi sasa Tanasha akaona no, nakaa kimya lakini utanidharau, wacha nikujibu. Kupitia Insta story yake Tanasha akaenda kuandika maneno fulani hivi ambayo yalikuwa yakimjibu Juma akisema kwamba Lays, kwamba mi ni mvivu, mi bwege, mi sijui chochote. Kama anauliza akasema, but why don't you not try me to confirm if this is true? How many seconds will you last though? Akimaanisha kwamba mimi sijui, mimi mzito, tuseme, yani tutumie neno gani ile lazy, akimaanisha kwamba mimi mvivu, sijui chochote.
Sasa unataka nikuaminishe? Yani tujaribu alafu nikuaminishe tuone utaenda dakika ngapi. Tanasha naye amejibu Kiswahili eti tuone how many second will you last though? Kwamba unataka nijaribu, basi njoo tujaribu alafu tuone utaenda dakika ngapi, alafu ndo useme mimi ni mvivu, mimi sijui, mimi bwege, mimi sina lolote huko unakukumaanisha. Alafu baadaye akasema oh wait, I forgot, nimesahau kama wewe sio mwanamume, wewe ufanyagi na wanawake, we una nani na wanaume wenzio. Watu wakasema ha, Tanasha katoboa siri. Kwa hiyo kumbe Juma yeye waga nani na wanamke na nani na wanaume, kwa sababu amemwambia kwamba oh wait, nimesahau kwamba wewe na wanawake ni vitu viwili tofauti, na ndio maana umejua udhaifu wangu mimi. Aidha umewahi kujaribu na yule ambaye amejaribu na mimi akakwambia Tanasha waga ni mvivu, au imekuwaje? Miongoni mwa maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza. Kwa hiyo ujumbe wa Tanasha ukaenda hivyo. Watu wakanasema kwamba kwa nini Tanasha kamjibu, ni bora Tanasha angekaa kimya ili mambo yaende kimya. Lakini kuna mtu mmoja akasema kwamba hapana, shida ipo kwa Diamond. Diamond haheshimu wanawake zake, ndio maana anaacha ndugu zake wanakuwa wanawaropokea hata mambo ya ndani, kitendo ambacho kinakuwa sio kizuri. Niliona katika interview ambayo alifanya Tanasha, alivyozungumza vitu vingi sana alivyofanya kule Kenya, akasema kwamba kitu kimoja ambacho Diamond anacho na ilikuwa ni sababu pia ya kumfanya ka give up mapema ni Diamond kutokutetea mwanamke wake. Yani anaweza akaja Esma akamzungumzia vitu vya ndani kabisa mwanamke wake, Diamond akamwacha, kama hivi tunavyoona Juma ambavyo amezungumza mambo ya ndani ya Tanasha kwamba alikuwa hajui chochote, anajifanya slay queen hadi ndani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Tanasha anamaanisha kwamba kwa mwanaume mwenye akili timamu huwezi kuruhusu mambo kama hayo yanasemwa, hata kama mtu ameshakuwa mmeshaachana, lakini ukumbuke kuna ile heshima, ni mzazi mwenzio. Kwa hiyo hupaswi kuruhusu haya akaweza kwenda hadharani. Kwa hiyo watu wanasema kwamba tusimlaumu sana Juma, tumlaumu Diamond Platnumz, kwa sababu kama unaweza kuruhusu ndugu zako wakawasemea vibaya wanawake zako, hichi si kitendo kizuri. Lakini watu wanarejea hapo hapo kwamba Juma kajuaje? Hili ni swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza, Juma kajuaje? Kwa sababu ni ngumu, yani ni ngumu sana tu mimi nikatoka huko nikaja kukuzungumzia wewe mtazamaji wetu kwamba hujui chochote kama sijaambiwa na mume wako au sijaambiwa na mke wako, si ndio? Lazima mmoja atoke hadharani aseme kwamba Tanasha, Tanasha bwana wa kawaida, Tanasha nani bwana, Tanasha ana lolote. Juma pale ana mark, Tanasha ana lolote, Tanasha wa kawaida. Ndio maana akija hadharani anazungumza. Sasa kama Diamond Platnumz ambaye amedate na Tanasha, anamjua Tanasha ndani na nje, hajasema, Juma kayatoa wapi? Hili ni swali ambalo kila mmoja amekuwa akijiuliza, na watu wanasema kwamba hii ni dharau ya hali ya juu, hii ni dharau kabisa. Kwa hata Tanasha kusema Juma ni shoga, basi it's okay, kwa sababu kama wewe mwenyewe unamsemea mtu mambo ambayo hayajulikani, ulijuaje? Basi una nini na mwanaume wake, ndio maana ukajua. Watu wanasema hivyo, si maneno yangu mimi, lakini kwa mujibu wa watu wanasema. Kuna mtu mmoja alihoji akasema kwa nini Tanasha ameamua kujibu, angeamua kukaa kimya. Watu wakasema hapana, kuna mambo ambayo ukiyaona unaweza ukanyamaza, si ndio? Unaliona jambo unasema it's okay, ni jambo la kawaida, lakini kuna mengine yanavuka mipaka. Yani mtu anakuzungumzia mpaka mambo ambayo hastahili kuyazungumza yeye, hastahili kuyanena, anayazungumzaje yeye kama nani? Unaona? Kwa kiukweli Tanasha amechafuka sana. Tanasha amechafukwa, akaamua kumjibu, akamwambia kwamba unataka nikuaminishe kwamba ninaweza nikafanya au nisiwezi, kwa hiyo ndicho unachotaka. Lakini je, nikienda na wewe utaenda dakika ngapi? Kama sio kuishia tatu unapumua kama kakuku kadogo. Alafu mwisho siku nimekumbuka we si mwanaume ambaye naweza nikatry na wewe nikajaribu kufanya na wewe afu kaona moto wangu. Wewe waga hufanyi na wanawake, unafanya na wanaume, na ndio maana umejua kunijaji mimi. Kwa hiyo dhahiri Tanasha amedhihirisha Juma ni shoga kwa mujibu wa caption ya Tanasha. Kila mmoja anasema kwamba sema I say akutukanaye akuchagulii tusi. Watu walijua Tanasha ametukanwa tusi kubwa, kuambiwa kwamba yeye ni lazy, uslay queen mwingi, anatakiwa kuwa kama wanawake wa Kitanga, anambeba mwanaume, anampeleka bafuni, anamuogesha, anamtilia hiriki kwenye maji, sijui anamfanyia nini, hamdarasini, karafuu. Juma anasema Tanasha alipaswa kuwa vile, lakini Tanasha alikuwa mvivu, alikuwa hana lolote, mchovu, yani hajui lolote, yani unaambiwa kazi yake ilikuwa ni TV tu. Kwa hiyo Tanasha, Juma alivyoongea vile, watu wakawa wanamwataka Tanasha. Wengine kuna comment nilisoma eti, Tanasha anaonekana tu, si unamuona mtu, unamuona bwana, mtu anaonekanaga sijui nini. Mimi nikasema okay, kwani mtu unamuonaje? Kwa sababu kama wengine tunatukanwa hivi kwamba Tanasha mtu amepoa poa tu, mtu yupo yupo tu. Nikasema haya, upele umefika kwa mkunaji. Lakini Tanasha ameona no, huwezi kunidhalilisha kiasi hicho wewe mwanaume. Alafu kumbuka kumbe wewe sio mwanaume. Nataka kujaribu na wewe ili niconfirm kwamba mimi naweza au siwezi. Lakini Wewe sio mwanaume, wewe una nani na wanaume wenzio? Kwa hiyo ile ambayo kwa kisemekana kwamba Juma sio riziki, Juma hivi, kuna stories zilivuma siku za nyuma hapo. Hata kuna baadhi ya voice note ambazo zilitoka, Juma anazungumza na mtu ambaye alikuwa anapiga naye story, anamwambia wanataka kwenda kule Uarabuni, anamwambia yani hii holiday ni hatari, yani tutokea tuende Uarabuni kwa tukafanya umalaya. Tuende Uarabuni wakafanya umalaya. Kama unakumbuka, ni voice note ambazo zilitrend sana katika mitandao na zilienda sana viral, kila mmoja akawa anazungumza. Juma akaja kusema kwamba ni watu walitumia tu sauti yake, walimuact, yule sio yeye. Na tukumbuke Juma alikuwa ana dance pale FM Academia, wazee wa Ngwasuma, amecheza sana pale, na hata kuna baadhi ya video zake zilikuwa zinaonekana anakatika juu ya minazi. Kwa hiyo watu wanasemaga kwamba kule kukatika hakukuishia pale, amekuwa akifanya mpaka sehemu ambazo hazistahili. Lakini amekuwa akikana, anasema yeye sio shoga, yeye ni mwanaume rijali kabisa. Lakini Tanasha kwa mujibu wake amekuja kusema hivyo. Tukumbuke Juma na Tanasha walikuwa wakiishi nyumba moja kwa muda mwingine, kwa sababu Juma anaishi katika familia ya Diamond Platnumz, na hata siku Tanasha anaenda kutambulishwa, Juma alikuwepo pale nyumbani, wamepika pamoja, wamekula pamoja. Kwa hiyo Juma alikuwa akimzungumzia vizuri Tanasha since akiona Diamond, lakini sasa hivi Tanasha ameondoka, ndo ameanza kumtolea sifa ambazo sio nzuri, kusema kwamba Tanasha anakwama, alikuwa si mwanamke kamili, alikuwa hawezi kumpagawisha Diamond kama ambavyo inatakiwa, ni mwanamke fulani mvivu kama gogo akiwa chumbani, anafanya vitu ambavyo sio vizuri, kitendo ambacho baadhi ya watu wanasema Diamond atakuwa na makosa makubwa, kwa sababu kama anaruhusu mzazi mwenzake anasemewa maneno machafu kiasi hichi, basi hajaweza kuweka heshima na mipaka kwamba we Juma zungumza masuala ya ushabiki tu, lakini usiingilie ndani, usiingie ndani katika familia na wazazi wenzangu, ni kitendo ambacho sio kizuri. Na angekuwa Zari hapa pasingetosha. Bahati yake ni Tanasha tu, anasema Tanasha ni mpole, lakini upole wa Tanasha haujaonekana kwa sababu ameamua kumpiga kubwa na zito kwamba ungekuwa mwanaume ningejaribu na wewe ili uje uaminishe umma, lakini kwa kuwa ni mwanamke hata sijali. Drop your comment alafu mimi nitapita nayo. Niambie kwa upande wa Juma kile ambacho amekizungumza, kwa upande wa Tanasha hicho ambacho amekizungumza, wewe unasimamia wapi? Juma alikuwa right kuzungumza vile ambavyo amezungumza au Tanasha alivyomjibu Juma unadhani yuko sahihi? Drop your comment alafu mimi nitapita nayo. Mimi naitwa Fatma, kutakie siku njema, kwa heri.